Naam, kutoka mitambo ya E7Pass, huyu ni LDJ nikiendelea kutunza tabasamu lako kupitia movie recaps. Leo niko na story ambayo inaanza kwa bidada alikuwa anakamatwa na maskari anapelekwa mahakamani. Sasa hii ni kabla. Tuende tukaangalie tujue tukio ni kwa nini huyu dada anakamatwa. Sasa story hii inaanza kwa mama alikuwa jikoni akipangapanga vitu, mara ghafla chombo kilimdondoka, ikabidi akamwambia bosi wake, samahani, nimepasua chombo chako bosi wangu, nisamee. Bidada alikuja juu sana. Huyu bosi wake anaitwa Yemi, anamwambia hapana, lazima nikukate kwenye mshahara wako. Sasa huyu mama wa kazi ana mtoto wake ambaye anasoma, hivyo ameamua kuachisha masomo kuja kumwangalia mama yake na kumsaidia kazi anazozifanya hapa, baada ya kusikia kwamba mama yake ni mgonjwa na anadaiwa deni ambalo anatakiwa kulilipa kwa kulifanyia kazi kwa kupasua vyombo vya Yemi. Mama anamkataza, anamwambia samahani, nitakuendelea na masomo mwanangu, hutaki kuja hapa. Undada anaitwa Glory ambaye ni mtoto wake. Hivyo Glory ilibidi aende akaongee na Yemi. Akamwomba Yemi ili aje afanye kazi hapa. Akamwambia samahani, nahitaji nishike nafasi ya mama kwa sababu mama ni mgonjwa. Nipe nafasi ya kufanya kazi, nilipie deni la mama unalomdai la vitu. Una hakika na yale unayoongea? Basi poa, unaweza kaanza kazi. Asante mama, nakushukuru sana, nitafanya kazi kama ulivyoniagiza. Kazi ilianza kwa Glory, aliambiwa aende akaoshe gari la mume wake na Yemi. Jamaa hakuwa na taarifa, akabidi ashangae kwanza. Unani kakwambia oshe gari langu? Samahani, ni madam ndo ameniambia nioshe ile gari. Pia kama nitakuwa nimeliosha vibaya, samahani, naomba unisamee sana. Hapana, wala tusijali. Jamaa anaitwa Tony, ni mume wake na Yemi. Anapinga swala la Glory la kuosha gari kwa sababu anajua binti ana kazi nyingi sana za kufanya. Yemi anasema kwani ana kazi gani nyingine hapa za kufanya? Anaweza kaosha gari. Huyu ni mfanyakazi wetu, kwa hiyo anaweza kafanya kazi zote tunazomwagiza sisi afanye. Bosi samahani kama nitakuwa nimeosha gari tofauti na unavyopenda, nisamee. Wala hauna haja ya kuomba msamaha binti. Umeosha gari tofauti sana na jinsi ambavyo mimi nitegemea, umejitahidi sana. Basi binti akawa anaondoka, jamaa wakati huo akasema hapana, hii hela nilikuwa natakiwa nende nikawape watu watakao nioshea gari, sasa chukua hii hela. Binti akataka kukataa. Tafadhali chukua mama, hii ni kazi umefanya. Bidada alikuwa anamwangalia na mkata jicho ambalo Glory anajikuta hadi anajishtukia, kwa sababu sio kwa jicho hilo. Anajua kabisa hapa huu ni msala kabisa. Jamaa Tony baada ya kuondoka sasa ndani kilinuka. Yemi anakuja kuzidai zile pesa ambazo bosi wake alimpatia. Bidada alipojibu vibaya kwamba si nimepewa mimi, alikula kofi kutoka kwa Yemi. Hivi unanijibu mimi hivyo? Hujui kama mimi ni bosi wako? Madam nisamee, mimi nilijibu tu vile kwamba amenipatia, kwa hiyo nilikuwa nimetunza, Yemi nipatie hiyo hela haraka. Glory hana namna, inabidi tu afanye kumrudishia hiyo hela kwa sababu hataki maneno kabisa na huyo mdada. Anafanya kwa ajili ya kulipiza tu mama yake kazi aliyokuwa anaifanya na madeni anayodaiwa na huyo mdada. Sehemu sasa ya kulala, analala jikoni. Jamaa alikuja akamkuta hapa anamwamsha. Hey Glory, Glory samani, nyenyuka kwanza. Kwa nini unalala hapa? Tony huwa anakuja mara moja moja sana kwenye nyumba ya Yemi. Kwa hiyo anashangaa leo kumkuta mdada wa kazi analala jikoni na wakati vyumba vipo vingi sana ambavyo vina kitanda na watu hawalali. Glory anamwambia ni Madam Yemi ndo ameniambia nilale humu. Jamaa kwa hasira akasema ngoja nikaongee na Yemi kwanza. Binti kabidi amwombe msamaha jamaa, tafadhali usiende kumwambia na kuomba. Jamaa akashaenda. Jamaa kwa hasira alimtimbia Yemi chumbani. He, hebu niambie ni upumbavu gani unaoendelea humu ndani? Kwa nini umefanya kazi alale jikoni? He, ni mimi. Ya mimi sijamwambia alale jikoni. Huyu mdada anataka kunigombanisha mimi na wewe mume wangu. Yaani kwa nini mwambie alale ndani ya vyumba vyote vilivyopo hapa? Yani mume wangu hapana. Huyu mdada ngoja nikaongee naye. Nakwambia ngoja nikaongee naye huyu mdada. Hawezi akanifanyia mimi hivi. First alimkuta Glory akamwambia sasa sikiliza, umewasha moto na mimi. Yaani nakwambia utajuta kwa nini umeenda kunichongelea kwa mume wangu. Subiri. Picha ndo limeanza wewe mdada. Utanielewa sasa mimi ni nani. Glory akajua kabisa hapa kumekucha tayari. Hasa leo kuna mgeni anaingia hapa ndani. Huyu ni ndugu yake na Yemi, anakuja kumtembelea hapa. Huyu jamaa anaitwa Lema. Huwa anakuja mara moja moja kumtembelea dada yake. Sasa leo amekuja amekutana na kifaa hapa. Anakiangalia kinamna fulani hivi tayari na hisi kiholo kimeshamshika jamaa. Maana hakuwahi kuja na kukuta kifaa kama hiki nyumbani kwa dada yake. Basi alikaribishwa na bidada. Leo bidada akiwa jikoni, Tony aliamua amfuate jikoni kwa sababu kuna vitu anataka kuvielewa jinsi gani ambavyo huyu dada anavyoishi hapa na mke wake ambaye ni Yemi. Hivyo ikabidi aanze kuongea naye, anamuulizia kuhusiana na mama yake na jinsi ambavyo anavyoishi. Anasema nimezoea kuja hapa namkuta mama yako na sasa nakukuta wewe. Na pia nimwambia mama yako ni mgonjwa, anaendeleaje sasa? Yaani bosi, kusema kweli hapa napoongea na wewe mama ni mgonjwa na yupo nyumbani, hajapata matibabu yoyote yale. Unamaanisha nini kusema yuko nyumbani? Na kwa nini asiwe hospitalini? Kusema ukweli hamna pesa zozote za kwenda kumtibia mama. Mimi mwenyewe niko hapa nafanya kazi kwa ajili ya kulipia deni la mama. Kwa hiyo mimi hapa sifanyii mshahara, nafanya kulipa deni kwanza hilo. Unamaanisha nini ufanye kwa mshahara? Mama yangu alipasua vyombo vya Madam Yemi, kwa hiyo natakiwa kulipa deni kwanza la hivyo vyombo alafu kisha ndo niingie kwenye mshahara. Kwa hiyo sasa Madam Sandra hatawezi kuniruhusu hata kwenda kumuona mama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kivipi yani?
Madam Yemi ameniambia kwamba mkataba wangu ni stoki humu ndani mpaka atakapomaliza deni hilo la mama. Hebu subiri kwanza, huyo ni mama yako mzazi na anaumwa, unatakiwa uende ukamuone, anakuhitaji wewe. Sasa kwa nini mtu aingilie maisha yako? Ngoja nikaongee na Yemi, hivi akafanya hivi. Boss samahani, yani ukienda kumwambia mimi atakuja kunitukana, ataendelea kunikazia mimi. Samahani, usiende ukamwambia, na kuomba sana. Kila unapoenda kumwambia huwa maneno yanarudi kwangu na pia anaendelea kunikazia mimi. Okay fine, nitafanya kama ulivyosema. Mama yake Glory yuko hoi sana. Jamaa mkasa wa Glory ulimgusa sana, hivyo ikabidi aende akamchukue mama yake na Glory kumwaisha hospitalini. Alimpeleka hospitalini kwa msaada wa rafiki yake na Glory, na baada ya hapo mama alipata matibabu vizuri na akawa sawa. Hivyo akaja akamwambia Glory, nienda kumchukua mama yako na nikampeleka hospitalini. Glory anamwambia mimi sina pesa ya kulipia hospitalini. Jamaa anamwambia usijali, kila kitu nimelipia mimi na usiwe na wasiwasi. Binti anamwambia ni Madam Yemi akijua kwamba nimetumia pesa zenu kwa ajili ya matibabu ya mama yangu, hilo wewe ondoa shaka kabisa, nimefanya mimi. Yaani Madam Yemi akijua, maana zile pesa za siku ile alizichukua. Sasa sijui kwa hili itakuwaje. Nitafanya kazi mimi mpaka basi kwa kulipia hilo deni. Usijali, na unatakiwa uende ukamwone mama yako kesho. Nimesema kesho uende, sawa? Yaani hawezi niruhusu, hapana. Nimesema mimi kama baba familia kesho lazima uende, sawa? Basi kweli kesho yake jamaa alikuwa amekaa na Yemi, akaona ndo wasaa mwenyewe, akamuita Glory akamwambia tafadhali jiandae, unaenda kumuona mama yako, sawa? Yemi alitaka kugoma kabisa binti kwenda kumuona mama yake, lakini kwa sababu yuko na mume wake ilibidi kidogo ashikilie moyo wake. Jamaa anamconvince, anajaribu kumwambia kwamba kwani kuna mtu kuna tatizo kwenda kumuona mama yake, tafadhali mruhusu, hauna shida naye. Binti kiunyonge ilibidi tu akubali kwa sababu hana namna, asije akaonekana na roho mbaya mbele ya mume wake. Kwa ile aliamua kumruhusu jamaa tena mbele ya Yemi akampatia pesa akamwambia nenda. Binti anataka hata kumzuia lakini anashindwa kwa sababu yuko na mume wake, hapa asingekuwepo kitu kingeinuka. Usiku binti anakuja kurudi, binti alikuwa amemsubiria. Saa ngapi hajaanza kumwakia pale pale mlangoni, yani mpaka sasa hivi unatoka kwenda kumuona huyo mjinga mwenzako. Ndio mnafundishana huo ujinga. Binti anajaribu kujitetea lakini anamkazia, yani unarudia nyumbani kwangu mida kama hii. Baada ya kumpatia kichambo kwa muda mrefu sasa ndo anamruhusu aende akalale. Yani ni manyanyaso juu ya manyanyaso. Sasa jamaa Tony baada ya binti kurudi ilibidi amfuate chumbani kwake kificho, aende akaongee naye amuulizie kuhusiana hali ya mama yake. Binti kwa furaha alimkumbatia jamaa anamwambia kwamba wewe kwangu umekuwa ni kama malaika. Yani hata sijui hizo pesa ningezitoa wapi za kumtibia mama yangu kwa sasa. Jamaa anamwambia it's okay, wala hata usijali, binadamu tunasaidiana. Niambie kwanza mama yako anaendelea? Yani mama yangu kwa sasa yuko vizuri na ana afya nzuri kwa sasa. Shida ilikuwa ni malaria na alikuwa na typhoid. Sasa hapo nyuma nilikwambia kwenye hii nyumba kuna mgeni amekuja ambaye ni mdogo wake na Yemi. Jamaa huyo anaitwa Lema. Leo alishikwa na kiholo akaingia kwenye chumba cha binti, anataka kufanya yake kwa binti, anataka kumbaka binti. Jamaa ana roho mbaya kama dada yake. Binti anakuja kushtuka na kutana na jamaa ili hapa nini? Unafanya nini chumbani kwangu na huu muda? Glory faster ilibidi ajitoe machinjioni maana jamaa alikuta tayari kashaanza kukishika kisu. Jamaa amezamilia leo anataka apate kitu kutoka kwa binti. Lakini binti mwenyewe hataki, anamwambia tafadhali niache, niache bwana. Sasa wakati wanapalangana hizi mipalangano kule walikuwa wanasikia. Sasa akamsukuma jamaa akamweka kofi. Saa ngapi ili jamaa alijamshika binti na kumrushia kutani, binti akazima. Sasa hizi purukushani zilizokuwa zikiendelea huku Yemi pamoja na Tony walizisikia. Faster Tony akawa amefika anaulizia nini kinaendelea hapa. Kumkuta pale Glory yuko chini, chapo ikabidi wamwangalie kwanza kama yuko salama. Jamaa anasema amenichapa mimi kofi. Unafanya nini kwani humu ndani? Basi Tony aliyempeleka Glory hospitalini, aliporudi ilibidi aanze na mshikaji kwanza kofi, akamwanzia mbata kwanza za kutosha kwanza. Tony ndiye mtu pekee anayefahamu changamoto anazozipitia Glory kwenye hii familia. Bado anapitia changamoto kutoka kwa mke wake Yemi, lakini isitoshe bado mdogo wake na Yemi naye anaongezea changamoto kwa binti. Ugomvi ulikuwa mkubwa sana kati ya Tony pamoja na shemeji yake. Yemi ilibidi aingie kusuluhisha ugomvi, lakini alibezi sana upande wa mdogo wake Lema. Kutokana na huu ugomvi, Yemi alielewa kwamba chanzo ni yule binti aliyeko hospitalini. Aliamua kumfuata kule kule akiwa bado hajapata hata nafuu, akaanza naye. Kwa bahati tu jamaa Tony naye alikuwa anakuja, hivyo akamwahi mke wake, anamwambia wewe ni kichaa, hauoni hali ya binti? Unafikiria nini wewe? Hivi unataka kunipiga kwa sababu ya huyu kinyago eh? Yaani kwa ajili ya huyu kinyago unataka kunipiga? Yaani mtu ambaye hana pesa, ni mchafu, haeleweki, unipige kisa yeye? Huyu ni mwanadamu, inabidi atendewe kama wanadamu wengine wanavyotendewa, sawa? Jamaa alimfukuza mke wake hospitalini akamwambia tangulia nyumbani na kuja, tutakuja tuongee vizuri huko. Nisubirie na kuja huko. Jamaa alipofika nyumbani wala hana la kuuliza. Anachukua mizigo yake kisha kuondoka, maana anahisi kukaa kwenye hii familia labda wananyanyasika kwa sababu ni nyumba ya binti, ana nyumba yake nzuri anakofanyia kazi. Hapa huwa anakuja kwa binti kupoza kiu tu, maana Huyu ni mchumba wake na hawajafunga ndoa, kwa hiyo ni bora kuondoka kwenye hii familia kulikoni kuendelea kuishi na mnyama kama Yemi. Pia jamaa anaamua kuyavunja kabisa ya mahusiano, hataki kabisa habari za binti. Anaamua kuondoka na kumahidi binti kutorudi kwenye hii nyumba. Yemi anajaribu sana kumsihi jamaa arudi, lakini jamaa amezamilia lake, hataki kabisa mazoea na binti, hataki kuona mtu ananyanyasika mbele yake. Fasta jamaa alirudi kwa mgonjwa wake hospitalini na kumweleza kila kitu kilichotokea nyumbani, kwamba yeye pamoja na Yemi hawakuwa wamefunga ndoa na pia wameachana leo kutokana na jinsi roho mbaya alionayo Yemi. Pamoja na hayo, jamaa leo aliona zifungue hisia kwa binti kwa ishara ya bonga la kisi. Kunao msemo unaosema kwamba usiache kazi kabla hujapata kazi. Jamaa Tony alikuwa anampenda sana binti na alikuwa nalo hilo moyoni, na ndio maana alipata hadi ujasiri wa kumwacha Yemi kule, kwa sababu anajua kabisa moyoni mwake kuna mtu yumo. Binti aliogopa sana, maana anajua huyu ni mume wa mtu. Jamaa anamwambia hapana, hatujafunga ndoa, sisi tulikuwa ni wachumba tu. Pamoja na kuwa binti alimuuliza jamaa vimaswali vya mtego vya hapa na pale, jamaa alivijibu correct kabisa. Ukarimu, upole na utu wa mshikaji vilimsukuma binti kuingia kwenye haya mapenzi na hatimaye akamkabidhi moyo wake rasmi, wakaingia kwenye mahusiano. Sasa baada ya kuingia kwenye mahusiano, Yemi hakuyakubali kabisa haya mahusiano. Alihisi kama amedhulumiwa moyo, hivyo alianza kuwafuatilia, na leo jamaa alikuwa anataka kumpeleka binti kule anakoishi. Sasa ili wote wakose, Yemi alizamilia kabisa kumpitia mshikaji. Kwa bahati tu jamaa alikwepa ili gari. Anafahamu kabisa ni nani aliyekuwa anataka kumsababishia ajali, hivyo alipiga simu polisi, na hapa sasa ndipo ambapo movie yetu ilipoanzia. Sasa jamaa alienda kutoa taarifa kituo cha polisi akiamini kabisa binti labda atajishusha na ataomba msamaha, lakini kiburi cha binti bado anazidi kusema kwamba nikitoka nitaanza na nyinyi. Kwa hiyo jamaa akajua kabisa huyu bado. Hivyo askari walimchukua Yemi na hukumu yake ilikuwa ni miaka 20 jela kwa kosa la kutishia na kuzamilia kuondoa maisha ya mtu, na huo ndio ulikuwa mwisho wa Yemi. Sasa story inaimaliza wakati ambapo jamaa Tony alikuwa akimwomba binti kufunga naye ndoa baada ya kuhakikisha kwamba hapata kuwa na mtu tena ambaye atakayetishia maisha yao na wala hapata kuwa na mtu yote ambaye atakayevuruga mahusiano yao. Kwa furaha Glory alikubali ombi la mshikaji na hatimaye anaruhusu pete ipite kwenye kidole chake na yeye kuwa mama wa familia na awe mama atakayemzalia watoto mshikaji. Na hivyo ndivyo ambavyo mimi naimaliza story hii hapa kwako. Ulikuwa na mimi The DJ L kutoka E7Pass. Kumbuka kucomment, kulike na kusubscribe. Tukutane tena kwenye video inayofuata. Mimi ni wako L DJ. Bye bye.